Hebu tusalie hapo kwa CHAN kidogo, ambapo maafisa wa polisi walifunga barabara kadhaa jijini Nairobi kudhibiti magari na watumiaji wengine wa barabara zinazoelekea ugani Kasarani na Nyayo kabla ya mechi za kwanza za dimba la Afrika la CHAN. Polisi walikuwa na wakati mgumu kudhibiti mashabiki waliomiminika Kasarani kushuhudia mechi kati ya Kenya na Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Hata hivyo, walikuwa na kazi ngumu kudhibiti wingi wa mashabiki.
Barabara zote mkabala na uga wa Moi Kasarani zilikuwa chini ya uangalizi mkali wa maafisa wa polisi walioezeka vizuizi, hasa kudhibiti wanaoingia Kasarani kufurahia kinyang'anyiro cha Afrika cha CHAN. Kipaumbele wakiwa maafisa wa serikali, mashabiki, wageni wa kimataifa na washiriki. Ufunguo wa kuingia uwanjani ulikuwa tiketi, ima ukiwa katika simu ama kopi mkononi.
We have seen people who are unpatriotic. The political class, they called us anarchists. But today, we have seen them buying tickets for their supporters so that they can come and infringe the support of the Gen Z at Kasarani.
Walipokaribia lango la kuingia Kasarani, maafisa waliendelea kukagua tiketi zao hadi mwanaume huyu akatuhumiwa kwa kupokonya watu simu na kukabiliwa vikali. Ghafla wengine wakatumia purukushani hii kuingia ugani bila kukaguliwa kisheria, kabla ya hali kulainishwa baadaye na tiketi zikaendelea kupigwa msasa. Haya yakijiri, polisi waliendelea kuzuia magari kupita eneo la Ngomongo kuelekea ugani Kasarani, madereva wakilazimishwa kurudi walikotoka. Watumiaji wa barabara wameteta kwamba vizuizi vimewazuia kufanya shughuli zao za kawaida wikendi hii, wengine wakichelewa kufika nyumbani ama sehemu nyingine ambayo walikuwa wanaenda kwa wakati.
Wamefunga barabara juu kuna game, sasa mtu hawezi enda home.
Tunaenda Ngomongo kusort client, ni wako na issue internet haifanyi. So kufika hapa ndio wao wamekataa, hatuwezi pita.
Isipokuwa barabara ya pembezoni mwa barabara kuu ya Thika, njia hizo nyingine ziliendelea kutumika kama kawaida licha ya ilani ya kuifunga. Laban Shaban, NTV.